Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe ishara tano kwamba wewe una kipawa cha kuona au kuwa mwonaji, ila yawezekana kinachotokea kwamba hawezi kukiactivate au kukizalisha ili kianze kufanya kazi, lakini kwa hatua kubwa inavyoonyesha kwamba wewe una kipawa cha mwonaji. Tofautisha mwonaji na nabii. Nabii anasikia kwanza ili aone, lakini mwonaji anaona kwanza ili asikie. Ndio maana kwenye kitabu cha Habakuk anaonyesha kwamba yeye ni mwonaji na ni mlinzi. Kumbe ukiwa ni nabii, ukiwa ni mwonaji, ni vitu ambavyo vyote vinaenda sawa, lakini vyote ni watu ambao wanalinda ukweli wa Mungu, lakini watu wanaolinda watu, watchmen, lakini pia ni watu wanaojua ukweli na siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe ishara tano. Ukiziona hizi ishara tano, jua una nguvu kubwa ya kuwa mwonaji, ila inawezekana hujaanza kufanya au haijatokea kwa sababu hujajua ni mambo gani ufanye ili uweze kupata ile nguvu. Kitu cha kwanza kabisa ni pale unapokuwa na maono makubwa. You have a high vision, una maono makubwa. Mfano, unakuwa ni mtu ambaye unaweza kuona vitu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara, kupitia picha fulani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia anakwambia sura ya kwanza mstari nahisi wa 4, anakwambiaje? Na alikujua tangu tumboni nikakufanya nabii wa kimataifa. Kwa hiyo kumbe, ina maana alimfanya nabii, alimfanya mwonaji kwanza, alimjua tangu tumboni. Kwa hiyo hichi kinaonyesha uwezo mkubwa sana wa kuja kuwa na uwezo wa kuwa na maono, yaani una maono makubwa. Wengine wana maono kwa sababu ya kuzaliwa kwao, wameshatengenezwa kuwa manabii. Kwa hiyo unakuwa na uwezo mkubwa wa kuota ndoto sana au kuona kitu kupitia ndoto, tukio litakalotokea una uwezo wa kuliona kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara, kupitia sauti. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili au ishara ya pili ya kuonyesha kwamba wewe ni mwonaji, hata kama huna dhehebu, ufanyije, labda uombei watu, uponye watu, lakini una kile kipawa ndani chako, I mean ndani yako cha uonaji, unakuta una uwezo mkubwa wa kutabiri, uwezo mkubwa wa kutabiri jambo. Wa kutabiri jambo. Kwa sababu kwa mfano ukisoma kitabu cha Daniel chapter 7, Daniel sura ya 7, anakwambiaje kwamba fikra, mawazo, maono ndani ya akili zake yanamsumbua. Kumbe ukiwa na uwezo mkubwa wa kinabii unakuta kuna vitu, picha fulani zinaweza zinakuwa zinajirudia, zinakusumbua akilini, na maana hizo zote zinakuwa zinahitaji uone, kwa sababu kazi kubwa ya maono au nabii ni kwa ajili muda mwingine ya kuonya, kutoa taarifa, muda mwingine kukujulisha tukio fulani. Kwa hiyo sasa hiyo ni aina ya pili au sifa ya pili au ishara ya pili ya mtu mwenye kipawa cha kuja kuwa mwonaji au cha mwonaji. Lakini ishara ya tatu, unashangaa unakuwa na hamasa ya sala, kwa sababu kitu pekee ambacho kinatengeneza ile nguvu yako ya kiroho kukua ni kupitia sala, kufunga, utakatifu, lakini na kusoma maandiko matakatifu. Kwa sababu ya ile shauku ya kuwa unahitaji kusali, ya kuhitaji, kwa hiyo inakutengeneza wewe kila wakati unaingia kwenye roho ukihitaji. Na watu hawa muda mwingi unakuta ni mtu ambaye unaweza ustuke ile saa kuanzia ile saa 9 usiku ile asubuhi mpaka saa 11, unashangaa kila wakati unakuwa unaamka muda ule. Na ukiwa unaamka muda ule unaweza uhisi kwamba sinaenda tu chooni, naenda nini, lakini kumbe hizo ni saa za manabii au watu wanaoona, ambapo ndio kipindi ambacho Mungu ametulia. Ukianza kuomba muda huo Mungu anakusikiliza. Ndio maana mimi ninachokushauri kwamba unapoamka muda huo usitake tena kwenda kulala. Wewe endeleza usali, omba maombi yako ndio ukasali, kwa sababu huwa ndio muda Wa kucommunicate, wa kuwasiliana na Mungu, na Mungu anakuwa amefunguliwa. Tuseme Mungu anakuwa yuko wazi, yuko huru, kwa sababu watu wanakuwa hawapo wengi kwenye muda huo katika kusali au katika kufanya mambo yao. Ndio maana nataka nikuulize hivi, kwa mfano umeenda sokoni au umeagiza kitu sokoni, labda let's say anayeenda asubuhi saa mchana, labda asubuhi saa 4, so unakuta watu wako wengi, lakini chukua mfano umeenda usiku muda wa saa 9, si watu hamna. Kwa hiyo ni rahisi sana kama kuna mtu amefungua, ni rahisi sana kupata huduma kwa sababu hakuna msongamano. Na hicho ndio kipindi ambacho ukifuatilia wengi wasanii wengi ambao wapo kwenye creative industry, watu ambao sasa sana sana ni maarufu, ni mashuhuri kwenye kufanya vitu vingi vya ubunifu, ndio muda wao mkubwa wa kuwa na nguvu kubwa ya kuongea chochote. Ndio maana kipindi hicho unapomwambia Mungu chochote au unapomwomba Mungu akupe nguvu, akupe maono, akuoneshe vizuri, ndio kipindi ambacho anakutengeneza na anakupa kile kitu unachokihitaji. Lakini sifa au ishara ya nne ni pale unakuta una uwezo wa utambuzi, recognition. Una uwezo wa kutambua baadhi ya vitu. Una uwezo wa kujikuta kwamba umetambua jambo alafu baada ya muda linatokea. Au ulikuwa unamzungumzia mtu fulani, unashangaa ndani ya muda mfupi tu hujamaliza hata kutemka, unashangaa mtu huyo. Kwa hiyo kitu ni kitu kina connection na nguvu zako za kiroho na uwezo wako wa kutambua vitu na kusema kitu kabla hata hakijatokea, kukisikia kitu hata kabla hakijatokea. Kwa hiyo kinakuwa ni kipawa kikubwa cha kimungu ambacho kinakupa sauti na kukupa maono kabla ya kitu hakijatokea kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 11 anasemaje? Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia alipomwona. Kwa akawa na uwezo wa kutambua kwamba hapa kuna Roho Mtakatifu. Lakini wengine inawezekana walikuwa wanaona hawaoni chochote, lakini Zakaria yeye aliweza kutambua kwamba hii hali sio ya tofauti, sio ya kawaida. Lakini cha tano na cha mwisho, unakuta unakuwa na uwezo wa kuaccess, kupata taarifa kwenye ulimwengu wa ndoto. Yaani taarifa nyingi unakuta unazipata kupitia ndoto. Ulishawahi kuona hicho kitu kwamba taarifa nyingi unazipata kupitia ndoto? Unaota kitu au unao uwezo wa kuta, unaoweza wa kuota hata ndoto 10 kwa siku, kwa usiku mmoja tu, au ndoto 8 au ndoto 7 au ndoto 6, tena zote kwa mfululizo, na unashangaa kwamba kati ya hizo ndoto kuna ndoto utakumbuka na ndoto zitapotea. Kwa zinapotea kwa sababu gani? Zinapotea kwa sababu hujazama zaidi kiroho. Hujazama zaidi kiroho kutaka ile faili yako iweze kutunzwa na Mungu aje kukuonesha. Kwa hiyo ni mambo gani ufanye sasa kama unaota alafu ni mwepesi wa kusahau? Na watu wengi huwa wanasumbuka sana, eti mimi naota sana, naota, oh, sijui nafanyaje, mimi niondolee hizi ndoto. Hapana, ukiwa unaota ina maana unaongea na Mungu, upo kwenye ulimwengu wa roho. Na kazi ya ndoto huwa zina kazi kama nne hivi. Kwanza, ya kutaka kukuonya juu ya kitu fulani, au kwa ajili ya kukufanya kuzuia kitu fulani kisikudhuru, au kwa ajili ya kubadilisha kitu fulani, au kwa ajili ya kupunguza hatari ya kitu. Labda unaota kwamba unaelekea labda kuzama kwenye shimo. Kwa pale Mungu anakupa warning ya kujua maombi yako makuu yawe ni kwenye jambo gani. Sasa unapoota usianze kulaumu, kujihukumu, kusema mimi hizi ndoto mbaya sijui nini. Hapana, Mungu anakupa maono kwa ajili tu ya kujua prayer point yako, uombee jambo gani, Mungu uzungumzie naye nini, amekuonesha nini, ili ukakifanyie kazi kisije kikakudhuru. Kwa sababu lengo la ndoto ni kwa ajili ya kukukomboa, sio kwa ajili ya kuangamiza. Mungu ndo maana anakupa ile ndoto. Sasa ni mambo gani yaweze kukusaidia ukue zaidi kiroho, ili kama unaota ndoto ziweze kukaa kwenye akili yako, ziweze kufanya kazi na ziweze kuleta matokeo yale unayoyahitaji. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utumie muda mwingi kwenye Kuomba na kufunga, hivyo vitu vinaenda pamoja. Lakini kitu cha pili, hakikisha unasoma maandiko matakatifu mara kwa mara. Yaani huo ni mtu ambaye anapenda kusoma maandiko, kwa sababu maandiko ndo kuna nguvu ya Mungu na Mungu anaongea kupitia maandiko. Lakini kitu cha tatu ni wakfu na utakatifu. Ishi maisha yanayompendeza Mungu, na hayo yatakufanya uweze kuwa access kwenye zile taarifa. Lakini kwenye wakfu na utakatifu, hakikisha hivi vitu vikuu viwili unavipinga. Kitu cha kwanza, uzinzi, sex, kupenda ngono, kupenda zinaa. Hichi ni kitu ambacho kinakuharibia, kwa sababu Mungu anakwambiaje? Anayezini anafanya dhambi juu ya mwili wake, sio katika maisha yake, juu ya mwili wake mwenyewe. Lakini pia kitu kingine cha kuwa makini nacho ni pesa, isije ikawa ni chanzo cha kuharibu, kwa sababu aidha rushwa au nini, kupenda dhuluma, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza, au watu kuwanyima haki zao, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikupoteze kutoka kwenye uwezo mkubwa wa kukua kiroho na kuwa mtu ambaye utaweza kugundua kila mitego na kuanza kubeba taarifa za Mungu na kuzisambaza na kuwahudumia watu. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana, naamini leo umeweza kujua hizi ishara za kuonesha kwamba Mungu amekupa kipawa cha kuona, cha kuwa mwonaji, cha kuwa nabii, japo inawezekana hujawa focused sana wala hujalenga sana kukitafuta kukikuza zaidi, lakini Mungu jua amekupa hicho kipawa. Asante sana, naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana, be blessed. Thank you for watching.